Karibu Tuzo Online.
Bila shaka utakuwa unajiuliza kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na internet. Baadhi ya maswali hayo unaweza kuandika hapo chini kwenye comment na sisi tutakujibu. Ila kabla ya yote nikukumbushe kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Madagascar ni moja kati ya nchi ambayo inapatikana bara la Afrika, na hii ndio nchi inayoshikilia REKODI ya kuwa na internet yenye spidi kubwa zaidi kwa bara la Afrika ikiwa na spidi ya MB 32.07 kwa sekunde. Ingawa kwa dunia nchi ya Taiwan inaongoza kwa kuwa na spidi kubwa ya MB 85.02 kwa sekunde, ikiwa inashikilia namba moja kwenye nchi zenye spidi kubwa ya internet. Sasa tukiachana na hilo, Japan imefanikiwa kuvunja REKODI ya spidi ya internet duniani, ambapo watafiti wa Japan National Institute of Information and Communications Technology NICT wamefanikiwa kuweka REKODI ya spidi ya terabytes 319 kwa sekunde. Hiyo ni REKODI ambayo ni mara mbili ya REKODI iliyokuwa inashikiliwa. Na mwaka jana mwezi wa 8 wataalamu wa Japani na Uingereza walifanikiwa kuweka REKODI ya terabytes 179 kwa sekunde, na REKODI hiyo imevunjwa wiki hii na NICT. Teknolojia hiyo ni zaidi ya 5G, na aina hiyo mpya ya fiber itasaidia utafiti katika kutengeneza aina mpya za kebo za internet ambazo zitakuwa na spidi kubwa kuliko kebo za kawaida. Unaweza ukachukulia poa kuhusu terabyte 319 kwa sekunde. Sasa ngoja nikwambie kuhusu hili. Terabyte 319 ni sawa na GB 319,000. Sasa nikwambie kitu. Imagine una download kitu cha GB 319,000 kwa sekunde. Uliwahi kuwaza ikija Tanzania hii speed ya internet gharama yake itakuwa shingapi? Jibu nalo unaweza kutuambia hapo chini. Sasa kwa nchi kama Israel ndio nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na internet ya bei ya chini zaidi ulimwenguni, ambapo wao GB moja inauzwa dola 0.05 ambayo kibongobongo ni sawa na shilingi 116. Sasa sipati picha wabongo angekuwa wanaishi maeneo kama haya ambayo internet GB moja unanunua kwa shilingi 116. Sasa na wewe unaweza kutuambia mtandao gani unaotumia kwako una spidi kubwa inayokufanya kufurahia internet eneo ambalo upo. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.